Tafadhali tafadhali jihadhari na haya mambo, la sivyo utaishia kupelekwa jela.
Tafa.
Asante.
Jela tena mwenzangu.
Jela ndio.
Asante.
Umeona eh?
Ndio.
Haya. Kitu cha kwanza cha kujihadhari nacho ni kudhamini mtu kwa mali zako.
Shukran.
Ehe.
Shukran.
Ehe.
Asante sana.
Shukurani zangu ni kwako, Madamu Washa.
Kwako. Ndio. Kevin Kibenje anatuambia kisa ni rafiki yako anahitaji mkopo au kapata majanga, unaenda kumdhamini kwa mali zako, nyumba, gari na kadhalika. Wengi wamelipa vitu au kufilisiwa sababu ya kudhamini kwa ahadi tu. Hapa kuna watu hawaogopi vitu vya watu. Huko mitaani kuna watu wanalizwa sana. Sawa, fulani ana shida, Amina ana shida, sawa. Haya, katokea Bwana Juma kasema nitakusaidia. Oh, nataka nikope lakini sasa naomba kadi yako ya gari. It's okay. Juma akampa Amina ile kadi ya gari.
Ndio.
Amina akaenda pale kaambiwa kwa watu wa benki, hili jina, ili kadi iko kwenye jina la Juma, wewe ni Amina, tuwezi tukakupa. Yule dada badala ya kufanya nini? Ya kwenda kumfuata mwenyewe kumwambia imeshindikana, akachukua ile kadi, kaenda kutafuta vishoka, kabadilisha jina, akakopa kwa gari la
Kaenda kufanya utapeli, kaenda kubadilisha.
Asante.
mwenzie, alikuwa hana mpango, ile gari imeuzwa kabisa. Na ashtuki wala nini. Huwezi kupona kwa sababu kuna vitu vingine unafikiri wewe duniani unavikimbia, lakini Mungu anaona, na yani huwezi kupona. Lazima yani utakuwa chizi pia mwisho wa siku. Haya, namba 2, kununua simu used kwa usiowajua. Na hii sio simu tu, vitu vingi sana vimewagharimu
Oh yeah.
No.
watu. Kuna kijana ambaye alisoma vizuri tu mwenyewe, kapata kazi yake. Kakutana na watu wamemuuzia laptop, ile laptop kumbe ilikuwa ni ya mzungu, mzungu aliuliwa, ikaibiwa ile laptop.
Asante.
Yule kijana kanunua ile laptop, kumbe uchunguzi ulikuwa unaendelea. Ile ilikuwa inatrakiwa ile laptop kumbe. Kwa hiyo alipoanza kuitumia wakamtrack, wakampata. Mauaji, amefungwa miaka mingi sana. Amekuja kutoka juzi kati tu hapo, lakini amechezea kichapo huko wapi?
Asante.
Jela, amefungwa. Jamani, usinunue vitu mkononi.
Oh.
Nenda dukani litakukuta jambo.
Habari ndio hiyo.
Ehe, haya. Haya, ya tatu ni kumlaza mtu ndani kwako usiyemjua. Ehe, usijifanye mama huruma wala baba huruma. Litakuja kutokea puani.
Kuta jambo.
Wengi wamekaribisha wezi na washirikina na kuwaachia hasara na mikosi. Kuwa makini sana na watu unawakaribisha maishani mwako mpaka kuwaweka ndani kwako. Sio kila anayetia huruma ana lengo zuri.
Oh yeah.
Yeah.
Umesikia eh? Ehe.
Niwaambie, niwape ushuhuda kwa sekunde
Yeah.
Ushuhuda mrefu mfupi.
30 tu, kwa sekunde 30. Mie siku moja bani, out from nowhere, mama kaja saa 4 za usiku, ananigongea mlangoni, anaambia dada, naomba shilingi 1000.
Yeah. Ehe.
Kwa hiyo ulimpa jambo.
Hii hapana kwa kweli.
Kwa kweli. Wacha akuone una roho mbaya.
Out from nowhere. Hapana, nikamwambia
Hapana.
Nimwambia kagonge mlango wa pili, mimi si.
mama.
Usiku hapana.
Akaenda kwa jirani yangu, simjui, from nowhere, from nowhere.
Unamjua? Unamjua? Huyo mama.
Akaenda kwa jirani yangu akatoa, akasema sawa tu jirani toa, lakini not me.
Kwa kweli sio mimi. Haya, tunaendelea. Namba 4, kupendekeza mtu usiyemjua. Wakati mwingine hata unayemjua, kwa sababu unajua kabisa huyu ni mvivu, ni mzembe, anakuharibia CV yako.
Habari ndio hiyo.
Sembuse wewe usiyemjua. Hii itaharibu sana sifa zako, na sehemu nyingine unaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa sababu wewe ndio umempendekeza.
Kwamba ana sifa hiyo, najua anaweza kufanya.
Hakikisha unapompendekeza mtu kwa ajili ya kazi au biashara na kumtambulisha kwa watu, huo unajiridhisha vya kutosha.
Yeah.
Ikiwezekana jiwekee tahadhari, utakuta jambo. Haya, tunaendelea na pointi ya nyingine ya mwisho sasa. Kuruhusu akaunti zako kupokea pesa usizojua zimetoka wapi.
Usiruhusu au uruhusu?
Usiruhusu.
Usiruhusu.
Ukiruhusu umeenda na maji, umefungwa rafiki yangu. Ile mtu anakupigia simu tu anakuambia eti akaunti zako zimefungiwa. Akaunti zangu zimefungiwa mimi, sawa? Kwa hiyo naomba nitumie akaunti yako kupokea pesa. Umenielewa eh?
Hapo nimekuelewa,
Afu umeelewa
Wewe
hapo
eh?
unakubali.
nimekusoma.
Alafu kama una cash wewe utanipa tu ile cash. I say kama ni pesa za utapeli wewe, hiyo kesi ni yako na itakuhusu.
Hivi mtu anaweza karuhusu hiyo?
Ha?
Wapo dada.
Rita. Rita.
Kuna watu ni virambas.
Basi wana riski maisha yao
Sasa kuna haya mambo ni kama nachukulia mfano mmoja, kuna binti limemkuta huko mtaani.
Wewe kuna watu ni virambas.
Mambo yale nisajilie line. Rafiki yake ambaye ni wa muda mrefu almost miaka 15. Nisajilie line, nikamsajilia line vizuri tu kwa kutumia majina yake.
kwa jina lake na kitambulisho chake.
Kautumia. Kumbe yule bibie kazi yake akaenda kwenye mikopo, ile line ndio inayopokeaga hela. Mwisho wa siku amebumbuluka anasema hivi, nyinyi mna wazimu, mlikuwa mnaniingizia mimi hela. Ile line mlikuwa mnaingizia na majina gani? Huyo ndo ana hela.
Si unanielewa? Watu ni
Wapo watu wa namna hiyo.
Haya mambo ya kuaminiana haya jamani, tuchukueni tahadhari.
wabaya.
Unakuja kujiingiza kwenye janga hivi hivi kwa ajili ya uzembe
Yeah.
Mtu anakuja kukutia madeni, anakutia tafrani.
wako. We, hata kama ni ndugu yako, ni mdogo wako, wengi wanalizwa mpaka na ndugu zao.
Oh. Kwani wanaotuliza sana wengi nani?
Unaenda unamdhamini, wamchukulia mkopo.
Ndugu zetu.
Ndugu, mtu anayekujua, mtu wa karibu sana.
Oh. Ndio
Yeah.
Wamchukulia mkopo ndugu yako huyo anatoroka, anaenda mkoa mwingine, wewe
anayekuumiza.
Yeah.
huku.